Samani bosi wangu, habari yako?
Naam. Mzuri vipi?
Salama. Kwa majina naitwa Atieno Adhiambo, ninatoka katika kampuni ya Team Rarua Pest Industries.
Naam.
Leo nimekuletea mazuri hapa.
Basi mapema saa 8 mapema, au watusumbua tunkatu twala upepo mapema tayari mshaanza.
Hakuna wasiwasi bosi wangu, mimi nimefanya kuja kwako mapema kwa sababu wewe ndio huwa hizi promotion zetu na mapema, kwa sababu unajua haziwezi kaa hizi.
Ah. Nyinyi wasema hivyo tu bana.
Leo nimekuletea hii dawa ya nywele bosi wangu. Hii dawa inafanya nywele ziwe singa na zinakuwa laini kama kamba.
Sasa mimi nataka kunyoa nywele zangu kipara, haiwezi nisaidia. Mimi nasikia diki nywele za washa.
Hakuna wasiwasi bosi wangu. Pia hapa niko na hii aloe vera powder. Hii inafanya ngozi yako inang'ara, inakuwa nyeupe pe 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 pe.
Huoni kama nyeupe? Hauoni kama nang'ara, yani nang'ara karibu niwe malaika yani.
Hii inang'arisha zaidi.
Niko fiti bro, thanks bana. Unajua uking'ara sana pia mwanamume si fresh yani.
Hakuna wasiwasi bosi wangu. Pia hapa tuko na hii dawa ya mbu ya kufukiza. Hii dawa ya mbu unaweza kufukiza, inaleta harufu mzuri na pia inaua mbu. Yaani inafanya kazi mbili, inaitwa 2 in 1.
Mimi naishi kule juu kabisa, mambu hawafiki bro, hawafiki kabisa bro.
Sio naruka lakini unaweza fika.
Hawafiki, hawafiki. Hawafiki, najua nyumbani yangu, nyumba yangu naijua bro.
Basi na mimi ninavyojua bosi wangu, wewe huwezi kosa kombo mwiko. Tuko na dawa kombo mwiko hii.
Makombo mwiko hakuna bro.
Tena hii iko kwa ofa. Hii
Makombo mwiko juzi tu ninapaka dawa wote wankufa wote.
bosi wangu, kwa hisani yako nunua hii dawa, inaua zaidi. Hao wamekufa, ukiwapakia hii watakufa zaidi.
Washakufa sasa tafanya vipi?
Hii mimi nauza moja kwa shilingi 100, lakini kwako wewe nitakupatia ofa, nitakuzia mbili kwa shilingi 100.
Washakufa. Sasa niko fiti lakini
Sasa wewe shida yako ni nini? Nakuzia mbili kwa 100 hii bosi wangu.
niko fiti, washakufa bro, mbona wataka kuwa nini bana?
Shida yako ni kombo mwiko.
Wamekufa.
Kombo mwiko tu shida yako.
Kwisha hakuna.
Hakuna wasiwasi bosi wangu. Mimi hapa niko na hii. Hawa kombo mwiko huwa nauza kombo mwiko watano kwa shilingi 100. Unaona? Hata nimewekea na chakula hapo. Yaani wanakula wanakuwa wakubwa. Sasa mimi bosi wangu tuelewane bei. Mimi nitakupatia kibakuli yote na hizi dawa mbili kwa shilingi 200 peke yake. Ofa ni kwako peke yako. Wote hao nitakupatia na hizi dawa mbili kwa only 200 bob.
Sasa
Hii promotion imekuja kwako, nimerauka kwako.
yani mpaka makombo mwiko eka bro. Makombo mwiko eka.
Ndiyo bosi wangu, ndiyo naweka kombo mwiko ili na wewe upate kutupromote.
Una shida utanisumbua na begi lako zima bana. Hebu lete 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 bana.
Nakuomba bosi wangu, nunua, nunua.
Utanisumbua na kutumia kwa M-Pesa bro. Ah.
Hakuna wasiwasi.
Unisumbua kweli, yani wataka ninunue shamba zima.
Nunua bosi wangu.
Unao shamba hapo ndani? Una mang'ombe?
Nitakuletea kama unataka shamba pia.
Ah.
Tunafanya promotion ya kila kitu.
Nipe namba yako, nipe namba yako.
Namba yangu 07 23 54 78 910.
Naam.
Jina itakuja Atieno Adhiambo Odhiambo.
Haya bana. Ndio huyo Atieno, huyo huyo.
Asante sana bosi wangu, nimeshukuru sana kwa ukarimu wako, asante sana.
Usinisumbue bana. Ah. Sawa. Sawa, sawa.
Nitakuja tena na mazuri mengine kesho.
Usije kesho eh.